Leo ndani ya Esta TV nimekuandalia historia ya mwanasiasa ambaye pia ni mwanasheria katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Othman Masoud, ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye ni mrithi wa hayati Maalim Seif. Mtazamaji, karibu tuwe sote. Jina kamili anaitwa Othman Masoud Othman Sharif, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Othman Masoud Othman alimaarufu kama Ochu ni Mzanzibar mahiri kwenye ulingo wa masuala ya sheria na mikakati. Ochu alizaliwa katika kijiji cha Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mwanzoni mwa miaka ya 60, baba mzazi wa Masoud, Sheikh Masoud bin Othman, alikuwa mmoja wa walimu mahiri wa dini misikitini, madrasa na hususan katika shule ya Pandani ambako alifundisha Kurani tukufu. Othman alianza masomo yake ya msingi katika shule ya Pandani ambapo alionyesha umahiri mkubwa sana darasani, akishika nafasi ya kwanza katika miaka yake yote na kuwaacha wanafunzi wenzake kwa umbali sana kiwastani, kama ilivyokuwa matarajio kwa wengi. Na Othman mwenyewe alifaulu vizuri katika mitihani yake yote ya michepuo na kupata nafasi ya kuendelea na masomo yake katika shule ya Fidel Castro Chake Chake Kusini Pemba. Othman alipata ufaulu wa daraja la kwanza, yani Division 1, na alifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa shahada ya kwanza katika masuala ya sheria. Akiwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa mwanafunzi mahiri kwenye kitovu cha sheria, akiwa na uwezo mzuri darasani na kujenga hoja kwenye mijadala, na alihitimu masomo yake chuoni hapo kwa kupata digrii ya kwanza ya sheria yenye heshima. Alirejea Zanzibar na kuajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika Wizara ya Katiba na Sheria kama wakili wa serikali. Hapo serikali ilimpa ufadhili kwenda Chuo Kikuu cha London kuongeza ujuzi kwa kuchukua shahada ya pili ya sheria. Alipohitimu alirejea Zanzibar na baada ya muda mfupi akateuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Utawala Bora na Sheria katika kipindi cha uongozi wa awamu ya tano chini ya Daktari Salmin Omar. Rais Amani Abeid Karume alipoingia madarakani alimteua kuwa mkurugenzi wa kwanza wa mashtaka ya Zanzibar Novemba 2010 mara baada ya Dr. Ali Mohamed Shein kuchaguliwa kuwa rais wa saba wa Zanzibar. Alimteua Othman kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Moja ya kazi kubwa ya Othman katika cheo hicho kipya ilikuwa ni mapitio ya sheria mbalimbali za Zanzibar na Muungano, na katika mchakato wa majadiliano ya mabadiliko ya katiba ya Tanzania alikuwa nyota iliyotoa mwanga hasa kwenye mijadala migumu na tata iliyohusu mambo mbalimbali ya sheria. Wakati wa mchakato wa mabadiliko ya katiba alisimamia uteuzi wa mambo yanayohusu Zanzibar hata kufikia hatua ya kupishana na msimamo wa serikali, akipiga kura ya kusimamia alichokiamini kuhusu muundo wa serikali. Kutokana na sakata hilo, Othman alivuliwa nafasi yake kama mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya sakata hilo, Othman aliamua kuingia kwenye siasa akiamini ni njia nyingine ya kusimamia yale aliyoamini, ambapo alijiunga na chama cha wananchi CUF na kuteuliwa kuwa mshauri mkuu wa chama na mshauri maalum kwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Akishikilia nafasi hiyo, Othman aliamua kurudi tena darasani kujiunga na Chuo Kikuu cha Turin nchini Italia kusoma shahada namba 2 ya uzamili, yani master, katika sheria na kuhitimu vizuri.
Wakati wa mafarakano ndani ya chama cha CUF uliosababisha mgawanyiko wa kiitikadi ambao ulipelekea Maalim Seif Sharifu Hamad na kundi lake kutimkia ACT Wazalendo, Othman naye aliamua kuungana na Maalim Seif. Othman ni msomi, mtumishi mahiri wa umma aliyeweka Zanzibar moyoni na ni mtu anayetegemewa sana na chama chake cha ACT Wazalendo katika siasa za Zanzibar kutokana na uelewa wake wa eneo hilo. Alikuwa karibu sana na viongozi wakuu wa chama hicho, hasa hayati Maalim Seif pamoja na Mazrui. Alikuwa mtu aliyepewa nafasi kusimama kama mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho iwapo Maalim Seif angestaafu. Mbali na siasa, Othman anamiliki kampuni yake binafsi ya masuala ya sheria iliyopo eneo la Mombasa mjini Zanzibar. Wateja wake wakiwa ni watu binafsi pamoja na makampuni, na amekuwa akitoa huduma kama mshauri mwelekezi katika mashirika mbalimbali ya kimataifa nje ya nchi. Tarehe 28 Februari 2021, chama cha ACT Wazalendo kilimpendekeza na kumpitisha Othman Masoud Othman Sharif kuwa mrithi wa makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nafasi iliyoachwa na Maalim Seif ambaye alifariki dunia Februari 17, 2021 akiwa na miaka 77. Machi mosi 2021, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alimtangaza Othman kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mrithi wa hayati Maalim Seif Sharif Hamad, na kuapishwa Machi 2, 2021.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu
Tunaamini ataendeleza msimamo wa Maalim Seif wa kuhakikisha Wazanzibar wanabaki wamoja na amani itadumu wakati wote kwa ajili ya maendeleo ya kila Mzanzibari. Mtazamaji wa Esta TV, hiyo ndio historia ya Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa kwanza wa rais ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye pia ni mrithi wa hayati Maalim Seif aliyetutoka tarehe 17 mwezi wa pili 2021.
Pia kwamba ni imani kubwa, ni amana kubwa kusema kweli, na kawaida ya amana ni kitu kinachotakiwa kirejeshwe kama kilivyo au kizuri zaidi. Kwa hivyo kwangu mimi nimechukua, sikutegemea katika maisha yangu kwamba chama changu na Mheshimiwa Rais na watu wa Zanzibar wanaweza kunipa amana kubwa ya kiasi hichi. Niseme ni ghafla kwa sababu kila jambo lina kiwango cha ughafla wake, kwa sababu sikuwemo kwenye kwa maana ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, lakini na pia sikuwa mtu active. Ni ghafla kwa maana hiyo, lakini kwa sababu katika huu mchakato chama kilifanya taratibu zake, kwa hivyo ulikuwa sikuwa na hakika, lakini angalau nilikuwa na hinti kwamba hili linaweza likatokea. Bahati nzuri hatuji kuanza, ni pahala pameshajengwa misingi, na bahati nzuri mmoja katika wajenzi wa misingi hiyo Mheshimiwa Rais yupo, mzee wetu ametangulia Maalim Seif. Kwa hivyo la kwanza ni kuleta mezani ni lile la kuhakikisha ile commitment ya kwamba ule msingi waloujenga, ile vision na ile jengo analotaka kulijenga katika msingi ule, kuhakikisha kwamba hilo linahitaji kwanza mtu naamini katika hilo. Lakini la pili ni kwamba kuna mambo ya kujenga vile vile. Katika huu ujenzi kuna mambo mengi ya kumshauri, ya kusaidiana, lakini na wewe mwenyewe kutoa mawazo yako, kutoa fikra zako, na fikra Rais katika maeneo yale ambayo yatatupeleka mbele, kujenga misingi ya uwajibikaji serikalini, kwa sababu hiyo inaonyesha ndiyo iliyofanya, kwa sababu serikali mnaweza mkapiga maendeleo makubwa ya uchumi, mkakusanya mapato mengi, lakini kama hakuna uwajibikaji, kama hakuna misingi ya usimamizi, inakuwa ni kazi bure. Lakini na kubwa ni kuwatumikia watu, lakini kuwawezesha katika hata masuala ya kiuchumi. Sasa haya ni mambo ambayo kusema kweli na kuja nayo, naamini yataweza kuwa na mchango katika kuijenga Zanzibar ile ambayo wananchi wetu wanaitarajia. Kusema kweli, sioni mzigo kwa siasa hasa, kwa sababu siasa zenyewe zimekuwa mzigo, kwa sababu kuna mambo ya msingi hayakujengwa. La kwanza, wananchi hawakujengewa matumaini ya kwamba inawezekana kuijenga Zanzibar ambayo watu wote wakawa wamoja, watu wote wakawa na haki sawa, watu wote wakawa na fursa sawa za maendeleo, kwa sababu kazi ya msingi ya serikali ni kutengeneza fursa. Sasa yanapokuwa haya hayakuonyeshwa kwamba serikali haikujipambanua yenyewe kwamba ni chombo cha kutengeneza fursa kwa wananchi kwa misingi ya haki, kwa misingi ya uwazi, kwa misingi ambayo inafata sheria. Siasa za Zanzibar mimi nasema zimetengenezwa huo ugumu, lakini kama tunajenga misingi, basi nadhani siasa za Zanzibar zinaweza kuwa wapo ambao watakuwa na wasiwasi kwa sababu wamejengwa kuwa na wasiwasi. Nimeona tuna fursa ya kipekee chini ya uongozi wa kiongozi tuliye naye sasa hivi na chini ya matarajio ya wananchi vile vile kwamba tuna fursa ya kipekee ya kuijenga Zanzibar ambayo Zanzibar ya miaka 100 inayokuja. Ujumbe wangu wa kwanza ni kwamba tuwe na imani, tujenge imani, tuwe na imani na uongozi uliopo kwa sababu ulishajengwa misingi na mzee wetu aliotangulia, lakini na kiongozi wetu tuliye naye amejipambanua kwamba ana nia dhati kwamba tujenge siasa ya mwelekeo mpya wa Zanzibar. Lakini na la pili ni kwamba kutoa ushirikiano na serikali. Jingine la tatu ni kwamba kila mwananchi ana fursa, ana mchango wake katika kujenga hili. Haliwezi kujengwa na serikali peke yake, lakini wasiwasi mtu ni haki kuwa nao, lakini tujenge imani.
Hadi kufikia hapo sina la ziada. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Astrida Samuel. Asante.